Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa ITV popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Msomaji wako ni mimi Richard Steven, karibu. Viongozi wa wilaya ya Ubungo kwa kushirikiana na uongozi wa kituo cha mabasi Ubungo na jeshi la zimamoto na uokoaji wameendesha zoezi la kupulizia dawa ya kuua vijidudu vinavyosababisha magonjwa ya mlipuko ikiwemo korona katika kituo cha mabasi Ubungo na maeneo ya karibu wilayani humo, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kupambana na virusi vya homa ya korona.
Tumepata magari matatu na tumeanzia hapa hapa ambapo Mheshimiwa Makonda alitoa ahadi yake. Gari moja lile la mkurugenzi dogo, lile ni fogging machine, ili ni kwa ajili ya aina ya wadudu wote na mbu wote wanaoleta magonjwa ya malaria, matende, sijui dengu, wale wote tunafagia. Hii la polisi linachukua lita 6,000 na la pili la kutoka zimamoto linachukua lita 18,000. Magari hayo tumeweka dawa ambayo itaua wadudu aina zote.
Na mpaka sasa hivi tuko kwenye mwendelezo ambao serikali imeagiza tuweze kudumisha kupiga dawa pamoja na kuondoa wadudu wote ambao wanaosambaa na wanaoruka kwa ajili ya kuendelea na hili janga la ugonjwa wa corona.
Kusema kama jinsi ilivyokuwa nchi nyingine wajifungie ndani, itakuwa ni zoezi ni gumu kwa sababu kulingana na vipato vyetu, unaona. Lakini kama anatoa amri ya kusema wapulizie kwa sababu ya hili gonjwa ni vizuri.
Wakazi katika eneo la shule ya msingi Salasala wamehimiza kumalizwa kwa ujenzi katika sehemu za kuingia katika makazi yao pembezoni mwa barabara ya Abarikiwe ambazo zimeachwa bila kusawazishwa, hali ambayo inafanya washindwe kuingia katika makazi yao.
Wametengeneza barabara, tunawashukuru kwa kiwango fulani, lakini kuna sehemu ambazo ni sehemu za kuingilia watu kwenye nyumba zao wameshindwa kuzimalizia na kusababisha watu washindwe kuingiza magari. Kwa mfano mimi mwenyewe ni mwathirika wa hiyo kitu. Mimi na familia yangu nyumba yetu imebaki kama ipo kisiwani kwa sababu tunashindwa kuingiza magari, tunapaki magari sehemu ambazo tunalipia na ni gharama kulipia hizo sehemu.
Pindi tunajenga humu wakasema kwa kwamba itakuwa na ukarabati kwa katika sehemu za kuingia kwa watu, lakini tunashangaa mpaka hivi sasa watu wamejengewa karabati kama hili, ataingiaje wakati wameacha tuta ngema? Na mpaka hivi sasa hatujui wako wapi, watakuja ukarabati sehemu za watu hatujui.
Wafanyabiashara katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam wameonyesha mwitikio juu ya kuchukua tahadhari za kusambaa kwa virusi vya korona, huku wakihimiza elimu zaidi katika maeneo yenye watu wengi ili kupunguza ongezeko la maambukizi ya virusi hivyo.
Elimu izidi kutolewa kwa sababu watu wanatoka mikoa mbalimbali na mikoa mingine elimu hii aidha imefika au haijafika kwa kiasi kikubwa. Mimi naamini elimu hii ikiwa nyingi ikatolewa na watu wakaielewa, hii zoezi litafanikiwa kama ilivyofanikiwa kuondoa mifuko ya plastiki.
Hususan maeneo yetu ya vyakula kula na huduma zingine hapa ndani, mwamko umekuwa ni mkubwa, sababu kila ofisi imekuwa na wanaweka ndoo za maji ya dawa, sanitizer. Kwa hiyo tahadhari zimekuwa ni zikichukuliwa mara kwa mara, na pia matangazo yake yanakuwa yakiendelea mara kwa mara kwenye ofisi zetu za utawala.
Tamati ya habari za saa kwa wakati huu, kipindi cha Kumekucha Kishindo kinafuata.